بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, chukua aqida yako, ni itikadi yako, na tuko katika mlango unaosema anwau tauhid wa fawaiduhu, namna za tauhidi na faida zake. Na tumesoma darsa hapo ambapo darsa ya sita kwa hapo ni ya pili, limadha arsala Allahu rusula. Tumemaliza na jana tukasoma ma huwa tauhidu rabbi, hiyo ndio tuliyosoma jana, na leo tunasoma katika darsa yake ya nane, kwa hapa ni ya tatu katika mlango huu. Anasema ma huwa tauhidul ilahi, nini tauhidul ilahi? Yani tauhid uluhiyya, hiyo ndio ilahi. Anasema huwa ifraduhu, tauhidi hii ni kumpwekesha yeye Allah bila ibada, kwa ibada. Yani ibada uzifanye kwa sababu yake yeye tu Allah tabaraka taala. Na hapa ndio palipokuwa na kesi kati ya mitume na wafuasi wao, kwa nini waabudie Allah mmoja peke yake, wanataka waabudie na vitu vingine. Kwa anasema huwa ifraduhu ni kumpwekesha yeye Allah bila ibada, kwa ibada. Anasema kaduai, kama mfano wa dua, kuomba dua, umuombe yeye peke yake, usimshirikishe na chochote. Wadhabhi, na uchinje kwa sababu yake yeye tu, kwa mambo ambayo yeye kaweka sheria kuchinjwa. Wanadhiri, na kuweka nadhiri usiweke isipokuwa kwa sababu yake yeye Allah tabaraka wa taala tu. Qala Allahu taala, amesema Allah taala, wa ilahukum ilahun wahid, na mola wenu nyinyi ni mola mmoja tu. La ilaha illa hu, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Arrahmanu Rahim, yeye ni mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu. Sura Al-Baqara ya 63. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, falyakun, basi liwe awalan, la mwanzo kabisa, ma tad'uuhum ilayhi, jambo ambalo utawalingania hawa watu kuliendea jambo hilo, iwe shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia na kukubali kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Allah. La ilaha maanake hii inakanusha kwamba hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki. Ukisema illa unathibitisha illa Allah, unathibitisha isipokuwa anastahili kuabudiwa kwa haki ni Allah tu. Hadithu muttafaqun alayhi, wamekubaliana juu ya hadithi hiyo kuwa ni hadithi sahihi. Wa fi riwayat lil-Bukhari, na katika riwaya ya Bukhari peke yake anasema yani awwala ma tad'uuhum ilayhi, yani la mwanzo utawaita wao, yani walinganii ila an yuwahidu llaha, mpaka wampwekeshe Allah, yani wamwabudie Allah peke yake, wakubali kumwabudia Allah peke yake, walinganie mpaka wasimame katika hali hiyo. Kwa hiyo Allah anatakiwa yeye peke yake aabudiwe. Hii ndio maana ya tauhidi ilahu, maana kumpwekesha Allah katika ibada, ibada zote umwabudu Allah yeye kama yeye, bila kumwekea wasita, bila kumwekea mshirika, umwabudie Allah kama yeye Allah tu. Na darsa yetu leo insha Allah itaishia hapo. Tutakuja katika darsa ya tisa ambayo wanasema ma huwa tauhidu sifati llahi wa asmaihi. Hiyo nyingine ambao kuna ugomvi na makundi mengi yanajinasibisha kwa Uislamu katika tauhidi hiyo. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.